Karibisha kwa mara nyingine tena kuwaonyesha vifaa vya CCTV camera, seti ya CCTV camera. Hapa tunayo DVR. Hii DVR ni inchi ya 8. Nini maana ya DVR? DVR ndio inatumika vile video baada ya kutoka kwenye kamera ndio zinaingia huko. Huko kwenye DVR tunaweka hard disk ambayo tutakuja kuiona hapo baadaye. Hii inaitwa Wi-Fi router. Kazi yake ndio inasaidia mteja aweze kuona iwapo yuko nchi za nje au yuko nje ya eneo la nyumba yake. Hii ndio inamsaidia kwa sababu unakuwa umeunga kifurushi katika chip, utaiconnect kwenye DVR, ndio itakuwa upo tayari kwa ajili ya kuona. Hapa tunayo power supply. Hii power supply inapokea voltage 220 alafu inatoa voltage 12, kwa sababu mfumo wote wa CCTV camera unaendeshwa kwa voltage 12. Huku utaingiza voltage 220, huku itatoa voltage 12. Hii hapa ampia 5. Zipo za uwezo tofauti tofauti, kuna ampia 5, ampia 10, ampia 20, ampia 30, zinatofautiana. Ndio kamera yenyewe. Hii hapa HIK kiwanda. Hii ni full color. Kinachotofautisha kwamba iwe full color ni kitaa kilichokuwa hapa, kwamba usiku utaona rangi kawaida na mchana utaona rangi. Yeah. Hapa ambako ndio unaingiza voltage 12, huku ndio utaenda kuweka BNC. Hii hapa. Hii ndio BNC. Hii ni power pin. Voltage 12 inapokea, ambayo unaenda kuiweka kwenye kamera yako hapa. Baada ya kuwa ushaiwekea umeme wa voltage 12 unaotoka kwenye power supply hii hapa. Hii power pin ukiangalia hapa ina hasi na chanya. Kuna hasi na chanya. Kwa hiyo walikoweka hasi utaweka waya mweusi, walikoweka chanya utaweka waya mwekundu. Hizi hapa, hizi ni BNC hizi ambazo ndo zinaenda kutumika baada ya kuwa usha connect na waya, ndio inaleta kuingiza kwenye CCTV camera.
Kuna mtu wako anamzungumzia leo.
Hii hapa ndani
Kuna kitu kusema kweli siwezi kuambia hapa kwenye simu, kwa maana ni kitu ambacho nahitaji kuongea na wewe. Tuongee kama wanafamilia.
hivi mpaka hapa
Ili tuweke pamoja.
tutakuwa tumemaliza kuonyesha vifaa vyetu. Seti ya CCTV camera tunakuwa tumekamilisha. Usikose kufuatilia mwendelezo wa jinsi ya kuconnect, kuunga na kufanya configuration, pia hata kufanya configuration kwenye simu. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike.